Kwa mchezo wa leo kilichotokea ni kupata alama moja ama kudondosha alama mbili?
Kikubwa mimi mechi iliyopita hii kwangu mimi nimeshinda. Nawapongeza wachezaji wangu kwa hiyo. Kwa sababu kutokana na timu ambazo tumecheza nazo, unaona mwalimu unajipima kwenye timu kama hizo. Timu ambazo ziko vizuri. Ziko vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza wachezaji wangu.
Okay. Sawa. Mwalimu, kila mpira wa kutenga ambao mmecheza Kagera Sugar ulikuwa ni mpira ambao una thamani na una nafasi ya kutengeneza goli. Nataka uniambie leo mipira leo ya kutenga ilikuwa mpango wao kazi wa kupata matokeo leo?
Hapana, mipira leo nafikiri magoli yote set pieces. Sisi tumepata kona, tumefunga na wao nafikiri faulo ya pembeni wamefunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuna train mazoezini, hatu train hicho tu, tuna train jinsi gani kupitisha mipira pembeni, watu wakapiga cross, wakafanya penetration, watu wafunge. Yaani kila kitu unachanganya, sasa huwezi kujua kipi kitakusaidia. Umeona? Kwa hiyo mpaka unaenda vitani unabeba silaha zote. Kwa hiyo yote kwa yote nirudie kusema nawapongeza sana wachezaji wangu kwa sababu kuweza kuhimili mechi mbili hizi kubwa, kumhimili Azam 2-2, leo na Simba 1-1. Kwa hiyo yote kwa yote nawapongeza sana wachezaji wangu. Kazi nzuri.
Okay, sawa mwalimu, umefikisha mchezo wa 9 tangu tuwe Kagera Sugar kwa mara nyingine. Na katika hiyo michezo 9 umefungwa mchezo mmoja tu pekee. Na umesema mchezo wa leo kama umeshinda kutokana na matokeo ambayo umeyapata. Nini ambacho umekiingiza kwenye kikosi cha Kagera Sugar na kinakupa hiki ambacho unakipata kwa hivi sasa na Kagera Sugar inazidi kuelekea juu kwenye msimamo?
Mimi nimekuja kuwaaminisha tu wachezaji kuwa mnafanya vibaya, sio kama hamwezi mpira. Jiaminini, chezeni mpira. Chezeni mpira, matokeo yatakuja. Goli linatengenezwa. Si unaona eh? Cheza mpira, goli linakuja lenyewe. Unaona, utafungwa, chukua mpira anza, lakini nyinyi msitoke kwenye shape yenu. Hicho ndo kikubwa.
Kocha, mchezo leo ulikuwa papatu papatu sana, lakini waweza kutuambia mpinzani alikuwa bora wapi?
Simba huwezi kusema kuwa bora wapi. Simba ni timu ambayo imekamilika. Imekamilika. Mwalimu yoyote anapenda kufundisha timu kama ile. Kwa sababu kila unachokiingiza watu wanakifanyaje? Wanakinani. Kwa hiyo huwezi kusema Simba, Yanga, Azam, huwezi kukosa lao, wewe ndio unatumia. Sisi tumetumia, wameshangaa pale mpira mtu kaugusa kidogo tu umeingia. Ndio timu kama hizo zinavyofungwa.
Asante mwalimu.